Tamaa inazaa penzi, penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake. Na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
No, ni balaa kubwa, balaa la mkwe Babam.
Majina yangu ni Donald Masare Odomo. Ninakusimulia stori ya maisha yangu, stori iliyopasua moyo wangu na kuipa jina la Balaa la Mkwe. Kwa sasa nipo mkoani Singida, na baada ya kumtumikia Mungu kwa kitambo kirefu kidogo, shetani naye wala hakubali kukaa mbali, na kwa kweli amenizidi nguvu. Sasa niko nyumbani na mtoto mzuri Nasra, binti ambaye mitaa yote inafahamu kwamba ana virusi vya ukimwi. Achilia mbali uzuri wake, lakini mimi kama nzi nimekubali kufia kwenye kidonda. Katika hali ya kushangaza sana, si mimi, ni yeye anayependekeza kwamba kabla ya tendo lazima tupime afya zetu. Acha, nashangaa sana, lakini ninaenda mpaka duka la dawa usiku. Kwa kuwa vipimo vya ukimwi vinauzwa kama njugu, ninanunua vipimo 4. Sasa nimerejea nyumbani. Hofu tena si kwa Nasra, hofu imeanza kuja kwangu. Kwa nini binti huyu ambaye anasemwa na maneno mabaya haya wala haonekani kutia hofu? Ah, gagasiko kubwa linanishika moyoni. Natamani kusema hapana, tusiendelee na zoezi hili. Ni katika sehemu ya 38, simulizi Balaa la Mkwe. Mtunzi na msimulizi daima ni Christian Edward. Usisahau kupata nakala zako nyingine zilizopita kwenye chaneli yangu ya Hekaya za Mpita Njia YouTube. Kujadili nami na mastori, tembelea ukurasa wangu wa Facebook kwa jina hilo hilo la Christian Edward. Lakini kwenye Instagram usisahau Hadithi Tamu. Ukitembelea ukurasa wa Twitter basi ni Mpita Njia OG. Tuendelee.
Oh, baba lake, ukaenda moja kwa moja mpaka nikapata wasiwasi. Au wewe ulienda kupima kwanza wewe?
Wewe una wasiwasi sana mimi unaonekana.
No. Yaani nikatamani nikupigie simu, bahati mbaya simu yangu nimesahau nyumbani. Haya, njoo tule kwanza. Mbona kama una mawazo mpenzi?
Amna, mimi siogopi na kuonea huruma wewe mama lake, unajua.
Najua unachofikiria lakini wala usijali. Madhali umepata kipimo, mimi niko sawa. Haya, njoo tule kwanza.
Kwanza nilienda kwenye friji langu, nikamimina glasi ya wine, nikaigigida yote. Alafu nikaweka nyingine nikaenda nayo mezani ili walau kuidhibiti akili yangu iliyoharibikiwa vibaya mno katika dakika hizi chache. Au mimi au anasikia na story kuhusu mimi nini, au watu wanasema kuhusu mimi? Sasa nilianza kuhisi huenda ni mimi mwenye ukimwi, na nikaanza kujilaumu kwa nini sikwenda zahanati kucheki afya yangu kwanza. Embu naomba unimiminie waini yangu.
No baby, njoo kwanza tukapime, alafu hiyo utakunywa kadiri unavyotaka mwenyewe, sawa?
Balaa.
Balaa
Unavyojiamini mpaka raha, yani basi mi mwenzio kiroho papo.
Nakuona bibi.
Tukaenda hao mpaka chumbani. Akaanza kuniuliza maswali kama muhudumu wa Angaza vile, na kisha akatembeza ushauri na saha kiasi cha kunifanya nione ni jambo la kawaida kabisa kupima.
Dakika 30 zilitosha kabisa kuwekana sawa, maana hata kipimo chenyewe pia kilitutaka tufuate maelekezo kwa usahihi ili tupate matokeo sahihi. Na moja ya masharti ya kipimo hiki ni kutokula au kunywa chochote ndani ya dakika 15 kabla ya upimaji. Vivyo hivyo, hatukupaswa kutumia dawa ya meno ndani ya dakika 30 kabla ya upimaji.
Sikia mpenzi, kuna watu wengi wanaishi na virusi vya ukimwi na kuna mtu hata huyu mmoja anajua, na maisha yao ni ya furaha pengine kuliko ya kwetu. Mimi nakuhakikishia kwa ninavyojijua mimi niko salama kabisa.
Unasema?
Niko salama.
Nasra.
Baby, ndio maana nimetaka tupime hapa ili na wewe uamini. Mimi nakwambia kwa ninavyojua mimi niko salama, na ikitokea tofauti basi nitakubali hali yangu na kuanza kuishi kwa tahadhari. Wewe pia sina shaka na wewe, na kuhusu labda ikitokea sijui nini, Mimi siwezi kukuacha, nitazaa na wewe na mpango wetu utakuwa pale pale, labda wewe unikatae.
Kama niliwahi kukutana na mwanamke mwenye ujasiri katika maisha yangu, basi Nasra alikuwa ni kiboko walai. Ah, baby, kwanza ngoja kwanza. Wewe, Nikanyanyuka nikaenda mpaka kwenye kabati langu. Nikachakura chakura, nikakumbuka ile saa yake na ule mkoba nilomnunulia. Baby, unaona hii nilikununulia juzi nikasema nitakupa Jumatatu, lakini kwa sababu umenifurahisha sana leo, naomba nikukabidhi sasa hivi zawadi zako kabla furaha yangu haijaharibika hapa.
Jamani, ni nini? Oh, kweli unanipenda Odomo, kumbe ulininunulia.
Tena nimekununulia juzi, maskini ya Mungu. Jana sijui kwa nini nimesahau kukupatia, labda nilichanganyikiwa, sikujua kabisa kama nitakutana na wewe, unajua. Haya, hii saa yako baby na huu mkoba wako.
Jamani, wow, nikumbatie.
Baby, nitakupa zawadi nyingi kadiri inavyowezekana. Mimi nitakupa maisha yangu, unasikia? Kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke hii wa namna yako kabisa. Na sijui kwa nini umechelewa. Ah! Hivi, yani mimi mtu wa kunifanya mimi nipime ukimwi? Wewe demu unajiamini nini wewe?
Aya baby, tufanye sasa.
Bas, yeye baada ya kufurahia zawadi zake akaweka pembeni. Mimi nikachukua kipimo cha kwanza nikampima yeye. Nikapitisha kibrashi kile kwenye fizi za juu, alafu nikapitisha kwenye fizi za chini. Kisha nilikiweka kile kipimo kwenye kichupa chake. Alafu Nasra akanisaidia pia mimi kuchukua sampo zangu kama nilivyofanya kwake. Akapitisha kwenye fizi zangu za juu, alafu akapitisha kwenye fizi zangu za chini na kuweka kwenye kikopo chake. Naam, tukavuta muda kusubiri dakika 20 za maelekezo kimya kimya, huku Nasra akichezea nywele zangu. Na bahati mbaya, muda ulivyosogea ndivyo nilivyozidi kuweweseka.
Baby, dakika 10 zimepita sasa. Si tupime na hivi vingine?
Nani, tusubiri tu kwanza hichi kikamilike baby.
Wewe unaogopa wewe?
We, mimi mwanaume niogope nini wewe?
Aya.
Ukweli ni kwamba nilikuwa naogopa sana. Ni kweli nilinunua vinne, lakini kurudia tena kufanya kipimo hiki hapana, kwa kweli kulihitaji niwe na uvumilivu mkubwa na ujasiri ambao wala sikuwa nao. Muda wote huu ni Nasra aliyekuwa akiongea na kunipigisha stori, muda ambao mimi nilikuwa niko katika nusu kaputi. Nilizikumbuka njia zangu na mapito yangu, mama mkwe, Skola na baadaye Raheli. Du, haya sasa huyu Skola huyu fisadi kiwembe maskini mimi. Da, vipi ikiwa nimeukwaa mimi? Da.
Ila hata huyu Raheli sijui mambo yake. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Bibi, baba lake. Vipi, mbona kama unaongea peke yako?
Wewe hapana, nadhani wewe ndo umeanza kuona mawenge, umeanza kusikia sauti yangu.
Bibi, kweli unaongea?
Wewe utakuwa umeanza kujisikia kwenye masikio, umeanza kuogopa, umeanza kuogopa.
No, bibi, mimi siogopi.
Nakwambia umeanza kuogopa. Unaona, umeanza kusikia sauti yangu kama naongea. Yaani sasa hivi tu utaanza kusema, "Oh, nasikia sauti ya mama." Utamsikia na Yesu muda si mrefu wewe.
Bibi, jamani bibi, ni kweli wewe ndo unaongea, unaogopa. Mimi hata
Unaona, acha uoga wewe. Mimi nakwambia jikaze sasa, ndo wakati umekaribia, zimebaki dakika ngapi hapo?
Muongo. Tayari bibi, sasa hivi dakika ya 23. Sasa tunaanza na ipi, ya kwangu au ya kwako?
Aisee.
Bibi, unaona mimi nilikwambia wewe ndo unaogopa.
Ngoja. Hebu ngoja ninywe maji mara moja, sawa? Maana nasikia kiu. Nikatoka mpaka sebuleni. Nikamimina maji nikanywa. Hata maji yenyewe ya kuingia kwenye koo likakaba. Nikaonja kidogo tu nikarudisha. Au nikaharibu vile vipimo nisipo. Nikarudi mpaka ndani tena chumbani, nikaketi pale chini. Baby, niwe mkweli tu, moyo wangu kwa kweli hauna amani hata kidogo. Unajua leo ni mara yangu ya kwanza kupima hii kitu.
Bibi, sikia nikwambie baba lake, sawa? Mimi nataka ujue kwamba hivi vipimo hapa sio hata kwa ajili yako, sawa baba lake? Ni kwa ajili yangu. Mimi nataka ujue kwamba mimi niko salama. Mimi niko hapa, niko kwa ajili yako. Subiri tuanzie ya kwangu, sawa?
Nilitamani nifanye kitu ya Rabi, kuvuruga kipimo, lakini Nasra alikuwa makini, akakamata kipimo chake kwanza. Akasogeza na kuchomoa kile kibrush. Akakinyanyua juu. Akatazama, alafu akatabasamu na kunionyesha. Nikatoa macho mpaka mwisho na wala sikuelewa kitu. Nikaharakisha kukitafuta kile kikaratasi kilikuwa kimefungashwa na vipimo kwa ajili ya maelekezo. Nikakifungua kwa pupa. Ngoja. Wapi? Ngoja. Inako haina kitu. Nikatafuta hata nisione. Nikarejea kwenye kipimo, nikatazama tena, jasho likinitoka. Nikamtazama Nasra, yeye wala hakuwa na vurumai usoni mwake.
Baby, ni negative.
Oh, Mungu, oh Mungu wangu, mimi nilikuambia usipie. Ngoja. Nikarudi tena kwenye karatasi. Umesema ni ne
Nikasita kujitafakari kwanza, maana nilikuwa nachanganyikiwa peke yangu wakati naa akiwa mkavu kabisa.
ga ti m, ngoja lete.
Yes. Kulikuwa na kimstari kimoja kwenye eneo C. Niliporejea kwenye karatasi, maelezo yakasema huna virusi vya ukimwi. Nikageuka kumtazama Nasra kwa uso wa tabasamu nilipoelewa. Na kabla sijamkumbatia au kupiga kelele za ushindi, sasa niligeukia kipimo changu. Nikakichomoa mimi mwenyewe kwa pupa sana, huku nikitetemeka, kikadondoka chini.
Oho, bibi, taratibu, ona.
Akawahi kukiokota, maana mimi nilipojaribu tena kukiokota kikateleza na kurudi chini.
Aisee, woga kitu kibaya sana, na sasa jasho nililisikia mpaka mgongoni.
Bibi, baba lake, angalia.
Ni kina hebu lete. Oh, Mungu wangu ni oh, Mungu wangu nisaidie mimi.
Yamenikuta dira sina, machoni giza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Nikamnyang'anya, alafu nikajaribu kukisogeza machoni.
Bibi, taratibu.
Hata sijui kwa nini nilikuwa natumia muda mrefu kuona na kuelewa.
Hey, bibi, tupo salama.
Unasema what? Hebu nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe.
Jamani, ona hapa kwenye hii alama C. Unaona hapa kwenye alama C baby, kuna kamstari. Alafu hapa kwenye alama T hakuna.
Oh, asante sana Nasra, asante Mungu. No, come on baby, come on. Oh, yo, come on, job.
Hey, bibi, oh, bibi.
Nilikopatia nguvu hata sijui ni wapi. Nguvu ambazo zilipotea muda mchache uliopita na kunifanya nikione kile kijiti kidogo cha kupima ukimwi, kale kadogo kama cha kupimia mimba, kakanishinda hata kunyanyua, lakini nilimnyanyua Nasra kwa furaha kutoka pale chini, nikambeba juu juu, nikazunguka naye chumbani pale huku nashangilia, oyo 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 oyo, jamani, oi oi oi, mimi nilikwambia mimi niko salama wewe. Nikambeba chumba kizima, alafu nikamtupia pale Old Trafford, uwanja wa machinjio. Da! Hapo sikubaki nyuma, nikafanya kama Saida Karoli, nikachambua kama karanga. Naye Nasra hakukubali, akafanya kama Zuchu, akaongeza na sukari. Bas, kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku tulikuwa tunajibu swali moja tu la Okonko aliyetaka kujua kama tutawezana. Leo ndio niliamini kwamba binadamu wengi waongo wana chuki na wazandiki. Wale waliombebesha binti wa watu maradhi yasiyokuwa yake, Mungu awalaani wakafie mbali, maskini ya Mungu, wajinga wakubwa wale. Nikaanzisha rasmi mahusiano na Nasra, tukiweka ahadi ya kuzaliana watoto na kumfanya mke wangu wa sirini. Kwanza nilikusudia kumuondoa kwenye kazi yake ya uhudumu kwa kumwahidi kumfungulia biashara ya huduma za kifedha. Pili, nilipaswa kumpangia nyumba ndani ya wiki hii ili ahame mara moja Mitunduruni anapoishi. Tatu, nilipaswa kuanza ujenzi mara moja wa nyumba yake ambapo yeye angeishi na kunizalia watoto. Yeye alipaswa tu kunihakikishia usiri, akiniacha salama na ndoa yangu bila kupiga kelele zitakazotikisa nyumba yangu. Najua utanilaumu sana, lakini kwa uzuri wa Nasra, hata kama angeniambia sharti la kuwa naye ni kumwacha mke wangu, walai tena ningeitoa talaka hiyo mapema asubuhi siku iliyofuata. Uzuri wake uliniloga, na ukiongeza na kile kitu cha Zuchu, we ningemlinda kwa wivu mkubwa sana. Saa 8 usiku siku hii ndio tulikuwa tumechoka, tukakubaliana kulala. We, nikalala kwa tabasamu kubwa la ushindi na amani kubwa moyoni, na tena nikiwa na matumaini makubwa ya maisha ya kesho. Kila nilipokumbuka kwamba Nasra si mgonjwa wa ukimwi kama nilivyokuwa nasikia, yuko salama kiafya, nilitabasamu na kucheka hadi ndotoni. Na tangu leo wala sikutaka aondoke tena nyumbani kwangu. Angetokea hapa kwenda katika nyumba yake mpya. Kule Mitunduruni angeenda tu kuchukua nguo zake na chochote alichokuwa nacho, kama ni kukiuza, mimi ningemwekea kila kitu ndani, furniture, kila kitu. Ningekuwa tayari kuuza hata gari. Huyu binti wala kuhitaji kwenda kwa mganga, wala kwa witch doctor, wala kwa nani. Yeye tu alitosha kuniloga. Mimi nilikuwa tayari nikichaa. Umbea ulikuwa uko mdomoni kabisa. Nikatamani kukuche, japo nimpate mtu hata mmoja tu nimsimulie kuhusu binti huyu.
We Nasra, da, usiku kucha ndoto zilikuwa ni kumuhusu yeye bwana. Bas, nikalala sana. Nadhani kwa sababu ya uchovu au kuchelewa sana kulala. Nimekuja kushtuka hivi, mwanga wa asubuhi huu hapa ulikuwa mkali kabisa machoni. Mungu wangu, acha. Baby, haraka nikakimbilia kwenye simu yangu.
Nilikurupuka
Oh, saa 2. Alafu kucheki hivi kuna miss call kadhaa za bosi wangu kutoka Dar es Salaam. Nikabonyeza pale nambari za bosi nikampigia simu. Ikaita mara moja, mbili, tatu, ikapokelewa. Halo bosi. Sawa. Sawa, ngoja niangalie, maana ilikuwa nje kidogo ya mtandao. Aliniambia kuna email muhimu sana nimetumiwa na ilihitaji majibu ya haraka. Kwa hiyo haraka sana nikafungua laptop pale, nikaingia bafuni naoga nusu nusu, kuna rejea sebuleni, nagusa laptop yangu, nikaiona ile email, nikaona hii lazima ishughulikiwe ikiwa ofisini. Bas, mimi nikavaa haraka haraka, Nasra bado alikuwa amelala. Nilichofanya ni kumfunika vizuri, alafu mimi nikajiandaa kwa uangalifu ili nisimpigie kelele. Nilipomaliza nilitoa noti kadhaa za fedha, nikaweka kwenye meza ndogo pembeni ya kitanda, alafu nikachukua karatasi nikaandika maneno kadhaa. I love you baby. Nitarudi saa 4 mama. Pole kwa uchovu. Nitakuletea simu nyingine mpya, wala usihangaike kuwaza ile uliyoisahau nyumbani kwako. Nataka leo tushinde wote nyumbani. Asante sana kwa penzi lako. Nikavaa viatu huyo, nikatoka kwenye gari tap mpaka ofisini saa 3 kasoro. Da! Ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi ya Balaa la Mkwe, nimekueleza kwa kina kidogo kuhusiana na Nasra kwa sababu nimetamani ujue hiki, ili nikianza kusimulia kesho kuhusiana na jambo hili ambalo liko kwenye moyo wangu uweze kunielewa. Mniombee Mungu ili niwe na nguvu ya kusimulia yatakayojiri baada ya leo. Yani, balaa.
Balaa kabam.